Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, leo ni siku ya kimataifa ya kukomesha ukwepaji sheria kwa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asema tusimame kidete na waandishi wa habari kwa ajili ya ukweli na haki. Nchini Zimbabwe, wakazi wa maeneo yenye ukame wanufaika na teknolojia ya nyuklia. Na katika neno la wiki tutasikia kuhusu neno kaa. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kutoka hapa New York, Marekani, mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu tarehe 2 Novemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Katika kipindi cha zaidi ya mwongo mmoja, waandishi habari takriban 1000 wameuawa wakati wanafanya kazi yao adhimu, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika ujumbe wake wa siku ya kimataifa ya kukomesha ukwepaji sheria kwa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Bwana Guterres anasema jambo baya zaidi ni kwamba hadi sasa kesi 9 kati ya 10 hazijatatuliwa na hakuna mtu yeyote ambaye amewajibishwa, na kwamba mwaka huu pekee takriban waandishi wa habari 88 wameuawa na maelfu kadhaa wameshambuliwa, wamenyanyaswa, wameshikiliwa ama wamefungwa jela kwa makosa ya ajabu ajabu bila mchakato sahihi. Na zaidi ya yote,
Female journalists are often at greater risk of being targeted, not only for their reporting, but also because of their gender.
Waandishi wa habari wa kike mara nyingi wako katika hatari zaidi ya kulengwa, si tu kwa sababu ya kuandika habari, bali pia kwa sababu ya jinsia yao, ikiwemo kupitia vitisho vya ukatili wa kingono.
Not only for their reporting, but also because of their gender, including through the threat of sexual violence.
amesema hali hii inatisha, haipaswi kugeuzwa kuwa kama hali ya kawaida, na kwamba endapo waandishi wa habari wanalengwa, jamii huathirika. Ametumia pia ujumbe wake wa leo kuwapongeza waandishi wa habari ambao wanafanya kazi zao kila siku licha ya kudhalilishwa pamoja na vitisho.
Their work and that of their fallen colleagues reminds us that the truth never dies.
Kazi zao pamoja na za wenzao waliofariki dunia hutukumbusha kuwa katu ukweli haufi.
Neither must our commitment
Vivyo hivyo azma yetu kuhusu haki ya msingi ya uhuru wa kujieleza.
never dies. Neither must our commitment to the fundamental right of freedom of expression.
Hebu na tusimame kidete na waandishi wa habari kwa ajili ya ukweli na haki.
Reporting is not a crime.
Katibu mkuu ametoa wito kwa serikali pamoja na jamii ya kimataifa kuwalinda waandishi wa habari na pia kutokomeza ukwepaji sheria wa uhalifu dhidi ya watendaji wa tasnia hiyo.
Mkutano wa kwanza wa kimataifa kuhusu uchafuzi wa hali ya hewa na afya umemalizika kwa shirika la afya ulimwenguni WHO kupendekeza kupunguzwa kwa theluthi mbili kwa kiwango cha uchafuzi wa hali ya hewa ifikapo mwaka 2030. Taarifa zaidi na John Kibego.
Dr. Maria Nchira, mkurugenzi wa idara ya afya, umma na mazingira WHO, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo kuwa pendekezo hili ni fursa njema na kwamba atahamasisha kila mtu kulifanikisha wakati huu ambapo watu wanaofariki dunia kila mwaka kutokana na uchafuzi wa hali ya hewa ni milioni 7. Mkurugenzi huyu amesema WHO itatumia mbinu zake na kwamba
For those more developed countries, we will reduce the carbon footprint contribution of the health or to the carbon footprint at the contrary.
Kwa nchi zilizoendelea zaidi tutapunguza kiwango cha hewa chafuzi kinachotolewa kwenye mfumo wa afya, na kwa nchi ambako mfumo wa afya hauchangii kabisa kwenye hewa chafuzi zinahitaji kuwa na umeme na chanzo salama cha nishati.
They need to have access to electricity and clean sources of energy. We will aim at electrifying the healthcare facilities by 2030 as well.
Tutalenga kuweka mfumo wa umeme pia ifikapo mwaka 2030.
ameongeza kuwa ni lazima sekta ya afya ipaze sauti yake kuhakikisha kwamba mapendekezo hayo yanafanikiwa, akigeukia pia watu bilioni 3 ambao bado wanategemea nishati isiyoendelevu kwa ajili ya kuangazia nyumbani na kupika chakula.
We need to make sure that they will have access to
Tunahitaji kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kupata nishati salama, na sauti ya sekta ya afya lazima iwe thabiti kushinikiza hilo na liweze kutekelezeka.
clean sources of energy. And the health sector has to be very powerful to push for that and to make sure that this is going to happen.
Dr. Maria amesema serikali nazo zilitoa mapendekezo, akitoa mfano wa Uholanzi ambayo imeahidi kupunguza utoaji hewa chafuzi. Wengine waliahidi kuboresha mifumo ya usafi ili kupunguza kiwango cha hewa chafuzi sambamba na kuelimisha umma juu ya uhusiano kati ya afya na hewa chafuzi. Mkutano huo ulioanza tarehe 30 mwezi uliopita ulimalizika jana na ulileta pamoja viongozi na wakuu wa nchi, serikali, mawaziri, mameya na mashirika ya kiraia.
Punde ni neno la wiki ambapo Ijumaa ya leo linachambuliwa neno kaa. Baki nasi.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
Ambatana nasi katika mfululizo maalum ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu.
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Nchini Zimbabwe, teknolojia ya nyuklia katika umwagiliaji na utambuzi wa kiwango cha mbolea imesaidia wakazi wa maeneo kame zaidi nchini humo Kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
When there is drought, actually there is very little to feed the families.
Sauti hii ya Emmanuel Chikwari, afisa kutoka taasisi ya utafiti wa kemia na udongo nchini Zimbabwe, akieleza kuwa iwapo kuna ukame, kuna chakula kidogo sana cha kulisha familia na wazazi wanahaha kusaka chakula, wakiacha watoto wao bila huduma muhimu kama vile elimu. Katika video hii iliyoandaliwa na shirika la nishati ya atomiki la Umoja wa Mataifa IAEA, inaelezwa kuwa ukame uliokithiri unamaanisha kuwa familia katika eneo la Domboshava nchini humo hazina mazao ya ziada ya kuuza ili kujipatia kipato, na hivyo wazazi wengi hawawezi kulipa karo ya shule. Hata hivyo, IAEA ilianzisha mradi wa kutumia teknolojia ya nyuklia kutambua kiwango cha maji kutoka ardhini kinachohitajika kwa ajili ya umwagiliaji sambamba na mbolea, ikimaanisha hakuna tena kutembea muda mrefu kusaka maji kwa ajili ya mazao. Mfumo huu hutumia nusu ya maji ya kiwango cha maji ambacho awali wakazi wa eneo hili la Domboshava walitumia. Dadurai Nduna ni shuhuda.
Pagoho redu taiwana isusu 6 tons pahafu yehekta yematomatoes.
Kabla ya kuanza kilimo cha kunyunyuzia matone ya maji, tulikuwa tunavuna tani 6 za nyanya kwa kila nusu hekta, lakini sasa tunavuna tani 18 za nyanya kwa kila nusu hekta.
Ezvino tiri kuwana pehafu yehekta pamadomasi 18 tons.
Kutokana na mavuno mazuri, sasa familia zinaweza hata kuanza kuuza tena mazao na vile vile kulipa karo za watoto wao shuleni.
For last year, we had 895 learners in the school, but for this year, we now have 960 due to the introduction of the drip irrigation.
Mwaka jana shuleni tulikuwa na wanafunzi 895, lakini mwaka huu tuna 960. Hii ni kutokana na kuanzishwa kwa kilimo cha kunyunyuzia matone ya maji kwenye mazao.
Really, I would like to say
Kwa kweli hii ilikuwa baraka kwa shule hii.
it was a blessing to the school.
Na sasa ni neno la wiki. Mchambuzi wetu kwa leo ni Aida Mtenyo, mwenyekiti wa idara ya Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, akituchambulia neno kaa.
Neno kaa ambayo liko na sauti ya kaa ya Kiswahili na irabu ambatano a iko na maana zaidi ya neno moja. Kaa ya kwanza, mnyama anayeishi baharini mwenye miguu minane na mwili wa bapa la duara ambayo lina gamba na ni mkubwa sana. Huwa anapatikana hasa katika maji ya chumvi. Alafu tuko na hiyo kaa ambayo ni kibendo cheusi cha mti ambacho uliochomwa kazima na tunatumia kukoleza moto. Alafu tuko na kaa ambayo naweka makalio juu ya kitu, kwa mfano kiti ya mkeka. Unaweza kusema kwamba funzo na pale madaftari anakalisha pale. Alafu tuko na kaa ambayo ni kufanya maskan, yani mahali fulani kuishi tu. Mtu unaweza kuwa unaishi mahali fulani, unaweza kusema labda mimi Alice ninakaa kijijini Nairobi, ninakaa labda New York ama Dar es Salaam. Alafu tunakuwa na kaa mwonekano mzuri ama unakupendeza, kitu kupendeza, unasema kitu fulani kimekaa vizuri na kimeketi vizuri. Ile ni kuonyesha kimuktadha ni namna gani umependezwa na kitu.
Naam, kwa uchambuzi huo wa neno la wiki ndivyo ninakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda kutoka New York, ninakutakia weekend njema.